1953 katika matukio kama haya tulimpeleza mzee Filipo Okungu akienda mji wake wa pili sehemu za Masara, ikawa tukio. Mwaka 63 alipotezwa Ochieng Ocho akitoka Masara kuja huku kwenye shughuli za ufundi, likawa tukio. Mwaka 78 alipotezwa Ogalo Iko akitokea Mnadani Randa, ikawa tukio. Mwaka 87 alipotezwa Mama Doris katika kivuko hiki hiki, na mimi nilikuwa mhanga kipindi hicho, likawa tukio. Mto huu umekuwa ukipoteza watu wengi, Mheshimiwa Mbunge, kwa takriban kila mwaka tunapoteza watu zaidi ya wawili watatu kwa nyakati mbalimbali, vijiji mbalimbali vinavyozunguka kata hii, vinavyozunguka kata za Mirare, Kirogo na kwingineko kutokana na mto huu wa Mori. Katika hili la juzi limekuwa tukio kubwa kuliko matukio yote yaliyowahi kutokea. Kwa mara ya kwanza kwa muda nilivyoulizwa wazee, kwa karne nzima ya miaka 100 hatujawahi kupoteza watu watano kwa pamoja katika tukio la mto Mori. Tulikuwa tukipoteza mmoja wawili, mmoja wawili, lakini likawa ni mazoea. Mheshimiwa Mbunge, nikuombe mazoea haya yaishe na tusiendelee kwa mazoea haya, yatatumaliza na hamna njia mbadala. Maeneo haya ni ya muhimu na ni ya msingi kwa sababu kwamba watu wa Koredo na ng'ambo hii ya pili wanategemea huduma zao zote kuzipata hapa Kowaki. Huduma za hospitali, CCT na huduma zingine za waathiriwa nani wanapata huku madawa, na wana eneo lingine badala kwa kupata hizo huduma. Lazima tu wapite kuja huku kwa ajili ya kupata huduma za tiba. Katika kivuko hiki, kabla huyu kijana hajaweka kivuko hiki hapa, wanawake wamezalia hapo ng'ambo ya pili, wakitaka kwenda hospitali Kowaki wakashindwa kuvuka, wakazaliwa hapo watoto. Hilo linatokea hapa. Hizo ni tabu ambazo tunaziona hapa. Katika tukio hili la juzi tumepoteza watu waumini, mahujaji walikuwa wakienda kusali huku ng'ambo ya pili, wamekufa, wamefariki, na mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya mtoto wetu mmoja ambaye mpaka sasa bado yuko majini. Eneo hili hapa lipate daraja la kudumu ili tatizo hili lisiendelee kudumu. Hatuwezi kudumu kwa matatizo wakati uwezo wa kutatua yapo. Serikali ya mama yetu imejenga madarasa mengi ya COVID, tunashukuru. Madarasa mengi ya COVID tunashukuru, lakini ni vema yangejengwa madaraja mengi zaidi kusudi hao watoto wanaokufa majini wakapita na kwenda kusoma kwenye madarasa hayo. Wajenge madaraja ili madarasa haya yapate watoto. Juzi tumepata waliopita katika eneo waliofariki hapa watoto wa shule wako wawili. Wapo wawili wa shule. Kuna kina mama, kuna wenye mimba. Hili ni hatari kubwa sana. We viongozi wetu, sipendi kuwalaumu, lakini waliopita wangeweza kutatua tatizo hili. Lakini walishindwa kulitatua tatizo hili kwa sababu gani? Walivutia kwamba daraja ikiwekwa hapa itaua mji wa Utegi. Kasoro ndogo tu za kimaslahi. Sasa wenyewe wanaona huo mji uendelee kukua, lakini watu waendelee kufa. Sasa tatizo hili tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, kwa nafasi yako, hatutapenda tena kuletewa msaada wa mchele tukiwa mtoni. Tumechoka kula wali mtoni.
Sawa.
Hatupendi kula wali mtoni, hatukuja hapa kula wali na watu waende mashambani sasa hivi watu walimi.